Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Deus Clement Sangu, mbunge wa Kwela, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali langu namba 267 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa David Ernest Silinde, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Serikali inatekeleza mikakati mbalimbali ya kuwatafutia wakulima wa zao la mahindi masoko ya uhakika. Baadhi ya mikakati hiyo ni pamoja na: moja, kuwaunganisha wakulima na wasindikaji wa mahindi kwa ajili ya kuzalisha unga na chakula cha mifugo. Mbili, kuiwezesha Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB pamoja na Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA kununua nafaka kwa wakulima kwa bei shindani kwa lengo la kuimarisha mjengeko wa bei. Tatu, kutumia balozi za Tanzania nje ya nchi kwa kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, TanTrade na taasisi nyingine za kimataifa kusaidia upatikanaji wa fursa za masoko katika nchi mbalimbali. Na nne, serikali kuendelea kutumia mifumo ya kielektroniki kama vile TMX ambayo itasaidia kutoa taarifa za upatikanaji wa masoko ya mazao husika.
Mheshimiwa Deus Clement Sangu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Katika jimbo la Kwela wakulima wa zao la mahindi wanategemea sana soko la NFRA. Lakini kuna vituo viwili katika mji wa Laela na Mtowisa. Je, serikali hamuoni katika msimu ujao kuna haja ya kutumia maghala hasa katika vijiji vya Kaengesa, Miangalua, Kaoze na pale Kisa? Swali langu la pili, Waziri wa Kilimo alipofanya ziara jimbo la Kwela aliahidi ujenzi wa ghala pale kijiji cha Kiliamatundu kata ya Kipeta ambalo litakuwa ndo senta ya soko la zao la mpunga katika bonde lote la Ziwa Rukwa. Je, ahadi hii serikali mmefikia wapi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Majibu ya Mheshimiwa mbunge ni kwamba katika maeneo ambayo ametushauri hususan maeneo ya Kaengesa kwamba serikali tutumie maghala, tuko tayari na tumeshaishauri wakala wa hifadhi ya chakula NFRA waweze kufanya hivyo katika msimu unaokuja. Kwa hiyo ninaamini katika mpango wetu litatekelezeka. Ahadi ya Mheshimiwa Waziri kujenga ghala katika kata ya Kipeta kule Kiliamatundu iko pale pale na iko katika mpango, kwa sababu tunajua umuhimu wa lile bonde na mchango wake katika uzalishaji mkubwa wa mpunga. Kwa hiyo nimuondoe shaka Mheshimiwa mbunge, asante.